Kwanza ndugu wanahabari, niwashukuru sana kwa kuwepo hapa leo. Ni ushahidi kwamba mvua ambazo tulikuwa tunazitegemea na kuzitarajia kwa muda mrefu ndio hizi zinazoendelea kunyesha. Mafuriko hayasababishwi na TANROADS wala hayasababishwi na TARURA wala hayasababishwi na binadamu wa aina mwingine, ila ni kwamba ni mvua nyingi ambazo tulikwisha ambiwa kwamba zitanyesha. Na kwenye eneo hili ni eneo ambalo lina milima ambayo inabobojesha maji yake mengi kuja upande ambako wakazi wengi wanaishi. Na maji haya yatakapokuwa kwenye upande huo, sehemu kubwa pia ni kwamba hakuna mifereji mingi, lakini zaidi pia wananchi pia tumejenga kiholela, na jambo ambalo wananchi wengi na makazi yetu mengi yameblock maji kuelekea kule kunakostahili kwenda. Lilikuwa ni ombi pia la Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili, Mheshimiwa Gwajima, yeye alipokutana pia na Mheshimiwa waziri wa wizara hii maalum kuhusiana na kuwa sasa na njia za haraka ili kuhakikisha kwamba tunanusuru maisha ya Watanzania wenzetu ambao wanapatikana kuanzia upande wa Tegeta kwenda mpaka Bunju, kipisi hiki cha Basihaya chote. Majibu ya wataalamu yamekushatolewa vizuri na ambayo yanaonesha kabisa kwamba kama mawazo haya yatatekelezwa na ikawa ndio mpango wa muda mrefu katika kuzuia tatizo hili, basi kwa hakika tutazuia kabisa tatizo hili. Lakini na sisi tunajadiliana, tunasaidiana na wenzetu wa serikali za mitaa kutoa elimu pia kwa wenzetu ili kuhakikisha kwamba maji haya kwa wingi wake wote basi hayaleti madhara makubwa kwa wenzetu. Madhara makubwa ni pale ambapo tutayablock maji na atajaa maji kwenye majumba ya watu na atakosa maji sehemu ya kuelekea. Kwa tumekwisha kubaliana angalau kuendelea kuzibua mifereji, lakini na kutengeneza pia mifereji ya muda mfupi ambayo inaweza kusaidia maji ya kuyaondoa kwa haraka. Sasa maombi makubwa pia yamekuja kwa wenzetu wa TANROADS kwamba kama inawezekana watengeneze basi na wao mitaro ya muda mfupi tunapoendelea sasa kutazamia mradi huu mkubwa ambao utakuja ndio kurescue kabisa ama kuzuia kabisa tatizo hili la mafuriko kwenye upande huu. Mafuriko yanaweza kuendelea kuwepo, lakini hayatakuwa na madhara kama ambavyo leo yanaweza kuwa na madhara, kwa sababu mafuriko ni matokeo ya Mungu mwenyewe katika kunyesha kwa mvua nyingi, wala sio kufungulia bomba la mwanadamu kwamba sasa unaleta mafuriko. Kwa mafuriko yanaweza kuwepo, lakini yasiwe sasa na disaster kama ambavyo tunaweza tukategemea kuiona sasa.
Eneo la Jangwani pia liko hivi halipitiki, labda nalo kwa sababu ni mkuu wa mkoa ambao unahusika na eneo lile, hatua gani unachukua kwenye lile eneo la Jangwani? Barabara imefungwa, mawasiliano ya kule na huku ya.
Barabara ya Jangwani nimetoka huko mimi sio muda mrefu. Nimetoka kuanzia Kigogo, nimetoka Chanika, nimetoka pia na maeneo mengineyo. Barabara ile tumeifunga kwa muda kwa sababu imerundika tope jingi kwenye barabara hiyo, na kwa maana kwamba hakuna gari linaloweza likapita kwa muda huu. Tunachokifanya sasa baada ya mvua hizi kupungua kidogo ni kusafisha kabisa ile tope ili sasa kuruhusu mabasi yaweze kupita. Lakini kuna mpango pia wa muda mrefu ambao pia Mheshimiwa Naibu Waziri atautolea pia ufafanuzi mkubwa. Sisi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tutakuwa ni wanufaika wakubwa kwa mpango mkubwa kupitia mpango wa maboresho makubwa ya bonde lile la Msimbazi kwa ujumla wake. Kutakuwa kuna daraja kubwa pale ambalo litajengwa. Ni fedha ambazo tayari Mheshimiwa Rais amekwishazitafuta kupitia World Bank, na kwa mantikio mpango huo utakapokuwa tayari umekwishaanza, maana yake tunaamini kabisa tatizo hilo sasa litakuwa limefutika kabisa. Lakini kwa sasa kama ninavyosema, ni kweli kwamba barabara imefungwa kwa muda, na hata nikitoka hapa pia naelekea huko, na vyombo vingine vyote vimekwishaendelea kufanya usafi kwenye barabara hiyo ili kuhakikisha kwamba sasa mabasi na magari mengine yanaendelea kupita.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umesema moja kati ya sababu zinazosababisha maji kutuama ni ujenzi holela. Serikali ipo, inakuwaje mpaka watu wanakuwa wanajenga kiholela kiasi kwamba tunafikia katika utaratibu huu? Wajibu wa serikali ni upi?
Wajibu wa serikali ni kuendelea kuwaelimisha watu kuhusiana na mipango madhubuti ya matumizi bora ya ardhi. Na mipango hii imekuwa ikiwepo muda mwingi na mara nyingi sana. Lakini ni kawaida kwa mwanadamu wakati fulani kuwa na ukaidi, na tumekusha toa elimu ya kutosha kuhusiana na swala hilo. Na pamoja na elimu, lakini bado kuna watu ambao wengine wangependa sana nguvu kuweza kutumika. Sasa sisi huwa hatutumii nguvu, tunaruhusu maji yatumie nguvu yatusaidie pale ambapo mimi ningeweza kutumia nguvu. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo ambayo mwanadamu anaweza akakataa kubomoa nyumba yake, maji anaweza kabomoa. Kwa hiyo niendelee tena kutoa wasaa kwamba tumieni maarifa mnayopewa na viongozi wote ili kuhakikisha kwamba mnajiepusha na majanga ambayo yanaweza kutokea na yanaweza kuletwa na maji.
Hapa ni eneo la Basihaya, mahala ambapo ni miaka mingi sana tumekuwa na shida ya mafuriko ya maji. Mafuriko haya yanasababishwa na TANROADS kujenga barabara ya Tegeta Bagamoyo bila mitaro, pamoja na factors zingine, lakini factor hiyo ikiondolewa mambo mengine yatakaa sawa. Kwa hiyo nimeongea na waziri, Mheshimiwa Waziri bungeni, tukakaa kikao kidogo, tukakubaliana kwamba waje kuangalia kwa ajili ya kuleta solution Ya muda mfupi na ya kudumu kwa ajili ya wananchi. Kwa bahati nzuri leo Mheshimiwa Waziri pamoja na mkuu wa mkoa na viongozi wa wizara wamefika hapa kwa ajili ya kuangalia wafanye nini kwa muda mfupi na kwa muda mrefu kwa ajili ya kuwasaidia wananchi. Kwa hiyo nafikiri Mheshimiwa Naibu Waziri atawaambia kwamba wameona nini na wanataka kufanya nini. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kuwaita waje waone, wafanye assessment ili kuwatoa wananchi kwenye shida hii walionayo.
Ukubwa wa tatizo ukoje katika eneo?
Tatizo hili si la kimaendeleo. Kuna mambo ambayo serikali inafanya maendeleo na kuna mambo ambayo ni kuokoa maisha ya watu. Na kwenye kuokoa maisha yangu ya watu we need to be quick responders kama kwenye hili. Kwa hiyo mimi nawaomba serikali wasifanye swala hili la kimaendeleo. 20 years swala la mafuriko lipo siku kwa siku, walifanye kuwa swala la dharura kuliko waje wajikute wanalazimika kuleta helikopta na kuwatoa wananchi waliozama kwenye maji, watatumia fedha nyingi zaidi. Kwa hiyo nawasihi sana, kuwaomba sana, na bahati nzuri rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ni mtu msikivu na amewatuma viongozi wake hapa ili waje waone hili jambo na wafanye assessment, na wao wamekuwa wepesi wa kuitikia, wameitikia. Bila shaka leo watatuambia watafanya nini.